Tusalie huko huko kaunti namba 45 tukizungumzia siasa za Kisii, ambapo Rais Ruto kwa ushirikiano na kiongozi wa ODM Raila Odinga wametoa wito wa umoja na ushirikiano baina ya serikali za kaunti na serikali kuu ili kufanikisha miradi mbalimbali ya maendeleo. Viongozi hao walikuwa wakihutubia ujumbe maalum kutoka eneo la Gusii wakiongozwa na gavana wa Kisii Simba Arati.
Wiki chache tu baada ya kufanya kikao na viongozi kutoka kaunti ya Kisii na Nyamira, Gavana wa Kisii Simba Arati aliongoza wawakilishi wadi kutoka Kisii na Nyamira hadi ikulu ya Nairobi kwa kile wanachokitaja kuwa ni kutafuta maendeleo zaidi kwa eneo hilo kabla na hata baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
If I mentioned your group.
Rais Ruto akitumia mkutano huo kuelezea mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kwa wakazi wa kaunti hizo mbili.
Nataka nikubaliane na nyinyi ya kwamba leo hatujakuja hapa sana mambo ya siasa. Leo tumekuja hapa mambo ya maendeleo. Tunataka tukubaliane kwa sababu kati ya uchaguzi mmoja na mwingine hapa katikati, ya muhimu zaidi ni vile tutabadilisha nchi yetu.
Kauli hiyo ya rais ikiungwa mkono naye kiongozi wa ODM Raila Odinga, ambaye alisisitiza umuhimu wa kuweka kando siasa za mara kwa mara ili kufanikisha miradi ya maendeleo.
You cannot keep a country in a permanent state of campaign. There will be no development. Inatakikana kama uchaguzi imekwisha, watu wanarudi kufanya kazi. Alafu kazi inafanyika kwa muda, alafu baadaye uchaguzi ikija tena siasa, watu wanakuja tena wanajitokeza wanafanya kampeni. Lakini kampeni kutoka year 1 to year 5 hakuna maendeleo yanaweza kufanyika katika taifa.
Gavana Arati aliahidi kufanya kazi na Rais William Ruto.
Unajua Mheshimiwa Rais ile Nyabara alikuwa anasema ukikamua ng'ombe wakati mwingine huwezi ichapa, unaipembeleza. Na hata ukiwa na ng'ombe yako ambao unaona ni mzuri na haijashika mbegu na ya jirani iko inakamuliwa vikombe mbili, unakamua hata kama ni damu itoke, ingine itengenezee mboga pande ile, ingine utengeneze maziwa.
Mkutano huo wa baadhi ya viongozi kutoka Gusii ukileta mpasuko katika bunge la kaunti ya Kisii, kwani baadhi ya wawakilishi wadi wakikosa kuhudhuria kwa madai ya kuunga mkono azma yake aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ya kuwania urais mwaka 2027. Kiongozi wa kitaifa sasa akipanga ziara rasmi ya maeneo ya Gusii kufanya mikutano zaidi ya kile kinachotajwa kuwa kufungua miradi ya maendeleo Kisii na Nyamira. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.